Mtazamaji wa Faida Online TV, tumepata taarifa kutokea kwenye kijiji na kata ya Nalingu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, kwamba kumekuwa na mwewe wa ajabu. Huyu mwewe ana kawaida kuchukua vyakula. Ukichukua andazi, ukiwa umechukua chapati, ukichukua sambusa, ukiwa unatembea hivi huyo mwewe anapita navyo. Yaani ukishika vibaya anaparua hata mikono yako ili mradi ahakikishe kwamba hicho kitu amekipata. Lakini taarifa zimeenda mbali zaidi, tumeambiwa hata fedha saa nyingine umeshika shilingi 5,000, shilingi 10,000, 2,000, buku akiotea pia anapita nayo. Anapeleka wapi? Mimi na wewe hatujui. Tulichokifanya Faida Online TV, tumefunga safari na kuja moja kwa moja kwenye kata hii ya Nalingu kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa hapa, tuambie hilo jambo lina ukweli kiasi gani, ni kweli ama ni bra bra tu? Mimi naitwa Karim Faida, mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mimi ninaitwa Dadi.
Ni mkazi wa hapa Nalingu.
Ni mkazi hapa Nalingu.
Dadi, tuambie, kumekuwa na huu uvumi, si ni uvumi, si ni kweli kwamba kuna mwewe huyo mwamba, yani hili jambo lipoje?
Hii issue ni ya kweli. Hii issue ni ya kweli. Yupo mwewe ambaye anachukua maandazi. Hata hela ikibidi anachukua pia.
Hii hali tangu lini?
Hii hali takriban kama mwezi sasa hivi.
Bwana, wewe ushawahi kuchukuliwa vitu vyako kama vipi?
Hamna, sijawahi kuchukuliwa, lakini watu wangu wa karibu washawahi kuchukuliwa.
Unaitwa nani?
Kwa majina anajulikana kwa jina la Lukamba. Hali ya kuwepo kwa huyu mwewe kwanza anatutishia amani, maana sasa hivi imekuwa hata watoto tunaoamini. Sasa hivi hatuwezi tukawapa hela kaenda masokoni. Kutokana kuna sitofahamu ambazo zinatokea mara kwa mara, sijui vitumbua anachukuliwa, sijui kupaluliwa mikononi, na vitu vingine vingine, mpaka watu wengine wanalalamika sijui mpaka hela sasa hivi, kwa kitu kama kile. Kuna sitofahamu ambayo tuielewi sasa hivi kuhusu huyu ndege.
Una ushauri gani?
Mimi ushauri wangu, hata cha kushauri hata sikijui, maana sijui huyu kwamba tunamfanyaje.
Kwa jina naitwa Isa Saidi Ling'oma, mkazi wa kijiji cha Milamba, kata ya Nalingu.
Bwana, tuambie, huyu mwewe anategeka mnavyojaribu kumtega?
Hapana, huyu mwewe bwana kiukweli hawezi kupatikana kwa sababu mimi mwenyewe nimewahi kujaribu kumfanyia interview ya kunasa baada ya kuona mtaani kipango pale ninapoishi watoto wanazumuliwa sana na maandazi. Kwa hiyo nikajaribu siku moja kufuatana na mtoto mmoja, nikaenda nalo barabarani, nikamnunulia andazi la shilingi 100. Nikanunua na sumu ile ambayo tunawatilia panya ile pale ya shilingi 500, nikamwekea kwenye hilo andazi. Kwa hiyo nikamwambia mtoto, wewe bwana pita hapa zaidi ya mara ngapi mzima. Kwa hiyo alipita bwana akuchukua hilo andazi. Lakini ukimwacha tu mtoto hivi hivi bila kumtilia ile sumu, mwanangu anapita nayo.
Kwa hiyo nadhani bila sumu ile angepita nayo.
Yani hapo bila kuweka ile sumu ndani angepita nayo.
Mwewe ategeki. Yaani huyu mwewe mwamba ategeki.
Kwa majina anajulikana kama BMJ Supatolu aka Bwenje.
Bwenje kutokea Nalingu.
Nalingwe.
Moja kati ya watu ambao umekoswa koswa na unatafutwa bado na huyu mwewe mzee.
Mimi sijakoswakoswa mimi, ila mali zangu ndio zinakoswakoswa.
Unauza vitu gani?
Mimi ni mchuruzi wa dagaa, kwa hiyo dagaa zangu zile siku zote anapita nazo yani.
Aise. Kwa anabeba kabisa.
Anabeba.
Na hii hali tangu lini kwako wewe?
Hii hali saizi inapata kama mwezi saizi yani.
Okay.
Ila wanasema ugumu wa maisha ndio watu wanapata akili ya kutafuta pesa. Unaelewa? Kwa hiyo inaweza ikawa huyu mwewe ni labda ugumu wa maisha ndio umechangia mpaka watu akili zikapanuka.
Bwenje subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwaenda kutuambia huyu sio mwewe.
Kwa sababu mwewe hawezi kuchukua pesa anaipeleka wapi?
Naitwa Bahati Hamisi Mijai kutoka kijiji cha Milamba.
Tuambie Bahati, tunasikia hapa Milamba lakini pia maeneo ya Mnette na Lingu kumekuwa na mwewe wa ajabu ambaye anapenda kuchukua vitu vya watu. Ni kweli?
Usahihi kabisa, wala kuna masiala. Ni kweli leo mwanangu amechukua sambusa akitaka kutia kinywani, wakampokonya na mwewe, akina kwa hii kuipata kaangukia chini.
Ukiacha tukio hilo, kuna lingine ambalo umewahi kulisikia hapa karibuni?
Leo Nimetoka neti na wenzangu akaniita lete sambusa mazari, mimi nikaenda, yeye akachukua sambusa zake sita akatia kwenye deli kubaki anakula.
Tena leo?
Mimi nikiangalia juu namuona anakuja, mimi nikamwambia wenzangu na mwewe na mwewe na mwewe. Wao wakanani wakabwaka chini, akwa kuipata wakaondoka. Hilo ni sahihi.
Okay. Kwa hiyo mnachukua tahadhari gani kuhusiana na mwewe?
Hatuelewi kwa sababu anatuchukulia watoto wetu vitu vyetu, anatoa vidonda. Mimi mwanangu soma la kwanza hiyo karibu mara ya tatu anatoa vidonda mkononi, karibu mara ya tatu mtoto anachukulia vitu vyake.
Huyo Zari.
Ndio. Sasa hatuelewi tutachukuliaje, hatuelewi.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii tumekutana na mtoto ambaye inasemekana kwamba ameshawahi kunyang'anywa sambusa, saa nyingine maandazi, sio mara moja na sio mara mbili, na huyo mwewe. Tumekuja kuzungumza naye atuambie pengine hali ilikuwaje. Mambo mtoto?
Lini mwewe alichukua nani sambusa?
Siku ya kwanza pale alichukua pale
Wapi? Zilikuwa ngapi?
moja,
Haya, usilie basi, basi usilie. Na siku ya pili akachukua wapi?
akachukua hapo,
Lini leo? Hajakuumiza wakati anachukua?
ameniumiza hapo.
Jamani, pole, pole. Basi utapona, sawa? Ulikuja kumwambia mama kwamba mwewe amechukua sambusa yako? Basi utakuwa na akili wewe, utasoma, utakuwa na akili, utakuwa rais na wewe kama Mama Samia, umesikia? Soma sana ukiwa shuleni eh. Sasa hii tumefika moja kwa moja kwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nalingu, ndugu Mohamed Musa Naivalula, ambaye tumekuja kuzungumza naye atuambie hilo jambo lina ukweli wowote ama ni bra bra tu za walimwengu. Mzee, habari za leo?
Safi hali zaidi.
Salama kabisa. Kwanza hili jambo sisi tumelisikia afu tukasema mbona kama vijana wanaita sound, lina ukweli kiasi gani?
Hili jambo ni la uhakika, huyo mwewe yupo na anakwapua maandazi, ukichukua sijui chapati, na inawezekana mpaka fedha. Kuna mama mmoja amewahi kuchukuliwa fedha hapo shilingi 5,000 akakwapuliwa na ikurudi tena, ikaondoka.
Ikaondoka.
Na yale maandazi anayechukua hatujui kwamba yanakwenda wapi, maana anachukua yakaenda moja kwa moja. Na uking'ang'ania huo mfuko basi hata kucha atakuparua.
Aise. Ili mradi ahakikishe kwamba amebeba.
Kwa hiyo ile ameshopata kile kitu. Kwa hivyo hizo habari ni sahihi, na huyo hatuwezi kuelewa kwamba mwewe huyo ni aina gani ametengenezwa huyo mwewe, kwa sababu hata fedha anayechukua anapeleka wapi
Na anajuaje kwamba ile fedha?
na anajuaje kama hiyo fedha ina maana, na inachukua kweli kwa kweli, haiachi.
Na akang'ang'ania.
Maana kama ni mti tu akisomba hapa sana anaweza kuuacha kama mwewe, lakini hela anaijuaje kwamba hii hela na akaing'ang'ania?
Kwa hiyo unaamini kwamba huyo sio mwewe wa kawaida?
Hiyo naamini kabisa huyo sio mwewe wa kawaida.
Unawaondoaje hofu sasa wananchi wako wa Nalingu?
Wananchi wa Nalingu kwanza nawaambia wasiwe na hofu na hilo, na liko katika mikakati ya kuifanyia mipango kwamba hilo jambo liondoke. Kwa hivyo ndio tulivyokaa.
Okay. Bwana mwenyekiti ni mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo akisema lipo kwenye mikakati tuelewane. Hili jambo linafanywa kazi. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Mzee, sema neno kusubscribe.
Niseme neno kusubscribe, yani
Kusubscribe. Tena tena hiyo haijasikika vizuri. Subscribe.
subscribe.
Umeipatia. Asante sana. Nikushukuru sana. Asante mwenyekiti. Haya, kaendelee na kazi.